Watashangaa, watashangaa mno. Watasema mtu ambaye tumetumia gharama kubwa kumfanya abaki pale pale, leo anatembea anasonga mbele tena. Ni kitu gani kimemfanya asimame? Ni huyu Mungu ameamua akusaidie usimame na utembee kwa jina la Yesu Kristo. Pema kapa. Nasema leo unatembea, leo unasimama. Jamani, kubaki pale pale inachosha, inachosha. Hey, hey, hey. Jamani, maisha ni hatua kwa hatua. Ukiona umebaki pale pale, kuna ishu nyuma. Kwa nini niko pale pale? Chukulia mfano, mtoto mchanga akizaliwa kuna hatua lazima azipige. Unaelewa? Yaani si kwamba atazaliwa akawa mchanga vile vile, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili yuko vile vile, haongezeki, haanzi kukaa, haanzi kutambaa, haanzi kutembea, yuko pale pale. Lazima mshangae, bwana, hii jambo si la kawaida bwana, hamna bwana, hamna bwana, hamna. Ndivyo utakuwa ujichunguze. Jamani, maisha haya ni hatua kwa hatua, hawabakiaji pale pale. Haleluya, hawabaki pale pale. Maisha ni hatua kwa hatua. Lazima ukifikia level fulani uwe hapa, ukifikia level fulani uwe hapa, unapanda. Ishu ya kubaki pale pale, kuna ishu nyuma. Kwa nini niko pale pale? Inafika wakati sasa ukatae kubaki pale pale. Ukikataa kwa nguvu za Mungu kabisa, umechukia, nakataa kwa jina la Yesu, nasimama, nasonga, natembea, nakataa kubaki pale pale kwenye ndoa, kwenye uchumi, nakataa kubaki pale pale kimasomo. Yeah. Ile nguvu nakuachia. Haleluya. Lazima upige hatua. Yeah. Kubaki pale pale, hii hapana hii. Sasa leo tutawashambulia zaidi ambao wanakufanya ubaki pale pale, watakiona cha mtema kuni. Haleluya. Una bahati sana uliofika kwenye ibada ya leo. Mungu anakusudi na wewe. Nasema tena, utapiga hatua ambayo itafika mahali utasema, Mungu ni wewe, nilijuaga hausaidii, ila kwa hili Baba asante. Kama alivyosema yule kijana, yule mtu huwezi amini, aliposimama watu wakambeba, watu wakatembea naye kuingia ndani ya hekalu, wanatembea naye, haamini. Ni miaka mingi alikuwa pale anaomba, hakuamini, kabaki pale pale tu. Alivyotembea hajaamini, alimtukuza Mungu tena na tena. Biblia inaeleza alimtukuza Mungu. Watu waliomuona tu wenyewe ameingia wakawaza, duniani wawili wawili ni yule kijana, yule jamaa anaikaga nje, si huyu hapa tunaye humu ndani na anatembea. Imekuwaje? Imekuwaje jamani? Imekuwaje? Imekuwaje? Watu walipojua ndio yeye, walimtukuza Mungu sana. Haleluya! Ndivyo watu ambao wanakufahamu leo watamtukuza Mungu wako baada ya kufanya maajabu. Nasema ni kuanzia sasa hivi Mungu anafanya maajabu. Utamtukuza Mungu wewe, lakini watu ambao walikuwa wanakufahamu watasema hakika yake Mungu anaishi. Hey, Mungu anaishi. Mungu anaishi. Tutakuwa na ushuhuda mkubwa sana sana. Nasema tutakuwa na muda kidogo wa kuomba, tutapiga leo. Yule aliyekufanya ukae, yule aliyekufanya usimame ubaki pale pale, leo kitakachompata hata mgusa mtu mwingine tena, kwa kuhofia kwamba nisije nikagusa, baadaye akakimbilia ufufuo na uzima, akakimbilia kwa Mungu, maana watu hawatabiriki hawa, yakanipata yaliyonipata. Haleluya! Sasa nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu, usiwaze kwenye maisha kwamba ninavyopeleka sadaka kanisani Namtumikia Mungu. Usiwaze kwamba itatokea msaada wa kifedha kanisani kupitia kwa mchungaji. Haleluya. Acha hiyo. Acha kusikiliza mahubiri ya kishetani kwa watu. Jamani, kitu ambacho kinamfanya mtu abarikiwe ni maneno. Kitu ambacho kinafanya mtu apate laana pia ni maneno. Unaelewa? Unaelewa? Tuchukulie mfano watoto wa mzee Isaka kwenye Biblia. Alikuwa na watoto wawili, Yakobo na Esau. Angalia sasa, mzee Isaka alikuwa na mali za kutosha. Haleluya. Alikuwa na mali za kutosha. Cha kushangaza, anakaribia mwishoni, anamuita Esau, njoo mwanangu nikubariki, mwanangu wa kwanza nikubariki. Lakini ikatokea hiyo acrobatic hapo katikati, ni mapenzi ya Bwana abarikiwe Yakobo. Angalia Yakobo alivyotamkiwa maneno. Hakuitwa kwa kukatiwa mashamba mahali au kwenye hayo makundi ya ng'ombe, mwanangu wa kwanza, hebu lithi hivi vitakusaidia. Hakufanya. Alipotamkiwa maneno, matokeo alikuja kuyapata ni makubwa. Unaelewa? Kwa ni kanuni, utoe cha mwilini mtu akutamkie kitu. Yaani akifurahi akutamkie. Mbona nimwambie Bwana niandalie chakula, niandalie, nenda bwana kawinde winde Esau, mtaalamu wa mambo ya kuwinda. Nenda kawinde bwana, leta mnyama niandalie. Nikila roho yangu ikifurahi nitakubariki. Haleluya. Ni kanuni. Achana na mahubiri yale mtu anakwambia mkimnunulia mchungaji gari na yeye awanunulie kitu. Kuna maneno mchungaji akikutamkia mtu wa Mungu ni kitu kikubwa zaidi kuliko angekupa fedha. Kumbuka Petro na Yohana akasema, hatuna fedha, hatuna dhahabu, tulicho nacho ndicho tukupacho. Walikuwa na maneno yenye nguvu ya kumfanya yule mtu ainuke, ile shida imwachie kuanzia hapo. Umeelewa? Kuna magumu yanapitia, mchungaji haja kukupa fedha ya mkononi hivi, huwezi kuvuka hapo, watu wamekubakisha, umekaa sehemu moja hivi. Itakuwa kitokee kitu ambacho si cha kawaida, yatokee maneno ya kugeuza yale maneno ya mchawi, maneno yageuzwe na mtu mwenye mamlaka kubwa. Yakigeuzwa pale, unahama. Si tu kuanza eti unaombaomba, wewe mwenyewe unafanikiwa, unaanza kutembea, unasonga, biashara inaenda, ukifanya kazi unaona faida. Umefikia umri fulani wa kupata mwenza wako, unaona mambo yanaenda vizuri, sio unasimama pale pale. Haiwezekani. Lazima ukatae kubaki mahali pamoja kwa jina la Yesu. Naomba usimame. Ninakuja mbele zako Bwana, ninaomba unisamehe maovu yangu yote, makosa yangu yote niliyoyatenda, yakanifanya nifungue mlango wa adui kushambulia maisha yangu. Ninakuomba Bwana Yesu unirehemu jioni ya leo. Ninakuomba Bwana Yesu unitakase jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo ninavaa uweza, ninavaa nguvu, ninavaa kinywa chenye mamlaka kwa jina la Yesu. Ninatangaza vita kwenye ulimwengu wa roho dhidi ya adui zangu wote walionifanya nibaki mahali pamoja, walionifanya nikae sehemu moja, walionifanya Natangaza vita rasmi jioni ya leo. Nasema tena, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni tawi ndani ya mzabibu, ninatembea kwenye ulimwengu wa roho. Adui yangu yoyote uliofanya nikae sehemu moja na kufuata jioni ya leo na kushambulia na kupiga, ninaamuru pisha, achia maisha yangu. Nguvu yoyote ambayo imenishikilia nibaki sehemu moja kwenye maisha yangu, na itafuna kwa moto wa Bwana katika jina la Yesu, na itafuna kwa jina la Yesu. Omba sasa. Irakapasatata iriamashamamakapababahirutukuposaya irakapasatatatata kwa damu ya mwanakondoo rekapasatata imakapa yendokosakapalabababa emakapa yendokosatatatata kila aina ya uchawi ambao umekufanya ubaki pale pale, emakapa, shambulia, shambulia, rekapasatatatata elamakapasatata. Ninashambulia kila nguvu ambayo imeniweka nibaki sehemu moja, ekapasatata, imenizuia kupiga hatua. Nguvu ya kuzimu na itafuna. Ninaamuru achia maisha yangu, achia, achia asili yangu, ekapasatata. Ninakataa kukaa sehemu moja, ninakataa kubaki pale pale kiuchumi, nakataa kubaki pale pale kindoa, nakataa kubaki pale pale kwenye biashara. Ekapasatatatata, ekapasatata, yendokosatatatata, elamakapa. Kila nguvu ya kuzimu naishambulia kwa jina la Yesu. Emakapasatata, shambulia, shambulia, ekapasatata, kataa kubaki pale pale, yendokosatata yamakapa yendokosatata yendokopasatata. Simama uende, simama uende, yendokosatata. Nenda, nenda kwenye hoteli ya maisha yako, natangaza unaenda, nenda kwa jina Yesu alikokusudia Bwana. Yendokosatata, simama uende, yamakapasatata yendokosatata, kwa damu ya mwanakondoo, yendokosatata. Simama uende, songa, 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 yamakapasatata. Uchawi pisha, uganga pisha, yendokosatata, uganga pisha, laana ya familia pisha, yendokosatata. Ninasonga mbele, ninapenya tena, yendokosatata. Maneno ya mchawi ambayo yamefanya nibaki pale pale, yendokosatata, ninasambaratisha, ninaamuru pisha, achia, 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 pisha mbele yangu, yendokosatata, kwa damu ya mwanakondoo, elakapasata, naondoa vikwazo, yamakapa yandokosatata, ninaamuru achia, emakapasata, uganga achia, uchawi achia, laana achia, yandokosatata. Mimi ni mtu wa kufanikiwa, mimi ni mtu wa kuvuka, yandokosatata. Nitapata faida kwenye biashara, nitapata faida, faida, yandokosatata, kwenye mifugo nitapata faida, faida nitaipata. Ninakataa kubaki pale pale, nitaongeza nyumba, nitaongeza mifugo, yandokosatata, mifugo itaongezeka, elamakapasatata. Kataa kwa bidii, yandokosatata, kapasata, yandokosatata. Ninaongezeka, ninaongezeka tena kuanzia leo, ninapiga hatua, ninapanda ngazi tena, iramakapasata, ninapenya tena kwa damu ya mwanakondoo, hakuna kunizuia. Nasema tena, sizuiliki. Yandokosakapa, leo nimesimama kwa uwezo wa Bwana, nimesimama tena, yandokosatata, natembea, natembea, ninasonga, yandokosakapa. Kama umekaa simama, yandokosatatatata. Kama umekaa simama, simama, yandokosakapa baba, onyesha ishara kutembea, tembea kwenye uchumi, yandokosakapa yamashatata, kwa damu ya mwanakondoo, yandokosakapa elamakapasata. Unapotembea kunaomba, wanakuachia, yandokosakapa, ile nguvu inakuachia. Simama uende, tembea, tembea, inatembea tena, yandokosakapa. Ninaongezeka kwenye uchumi, naongezeka kwenye huduma, ninaongezeka kwenye masomo, ninaongezeka, yandokosakapa. Hakuna kunizuia. Ninakataa jioni ya leo, ninakataa yandokosakapa, nakataa kubaki pale pale. Kama hujaoa, yandokosakapa, kataa kubaki pale pale, elamakapasata. Umefikia umri wa kuoa, elamashatatata, acha kujifariji, kataa hiyo hali, yandokosakapa, yandokosatata.
Zako napoahirisha ibada hii jioni ya leo, ninatangaza ushindi kwa mtu huyu. Ninaamuru ushindi uwe juu yako. Wewe umeshinda, umeshinda kwa jina la Yesu. Kuanzia leo hatua zako zimefunguka, hatua zako zimefunguka kwa jina la Yesu. Umesimama ukaanza kutembea na utaendelea kutembea kuelekea kwenye uteo wa maisha yako kwa jina la Yesu. Hakuna atakayeinuka kukuzuia tena. Ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hemani mwako. Ninafunga visasi, malipizi na mashambulizi kwenye ulimwengu wa roho. Ninakuweka mbali na kuonewa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninakufunika wewe kwa damu ya Yesu Kristo, na mtu yoyote anayekuhusu wewe, ulinzi wa Mungu uwe juu yake na maisha yako yabaki salama usiku na mchana, asubuhi na jioni, na wakati wote kuwe shwari kuu kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa kuwa umeshatenda.